Bwana asifiwe, mtu wa Mungu ambaye unatusikiliza na kututazama. Kama ilivyo kawaida, bado tunaendelea kuwaletea yale mema na makuu ambayo mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane anazidi kuwatendea watu na watu wanazidi kupokea uponyaji. Niko na braza hapa na ana kitu cha kutaka kuzungumza, kile tu ambacho kimemtokea kwenye madhabahu hii ya Forward in Faith. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Unajisikiaje?
Bwana, najisikia vizuri sana na furaha zote.
Na mimi ninakuona tu ndugu yangu una furaha kweli kweli.
Kweli kweli.
Nataka kujifunza kitu. Nini kimekuleta kanisani?
Amina. Mimi nilikuja hapa nilikuwa na changamoto nyingi nyingi tu, wala
Ndio.
I came here a lot of issues.
sio moja.
Ehe.
Lakini namshukuru Mungu, nilikuja ilikuwa tarehe 29.
Ndio. Ehe.
On 29th I came here.
Kuna mtu mmoja aliniunganisha.
Ndio.
Someone made me come here.
Kuna mtu mmoja aliniunganisha akanambia
Unatoka wapi kwanza?
tokea Mufindi.
Unatokea Mufindi.
Amina.
Ah, jina naomba usitaje, usiwe na wasiwasi.
Amina.
Na wewe ni Mkristo?
Ndio.
Asante sana, asante. Ehe.
Amina. Kilichofanyika, nilikuwa na tatizo moja, niligombana na mke wangu, nilikuwa nimetengana kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndio. Ndio. Ehe.
Issues with my wife.
Na pia bado nilikuwa nikiwa nikilala na naota ndoto za ajabu ajabu.
Ndio.
Mimi nilimuoa mke wangu toka mwaka 2017.
Ndio.
Nimemuoa mke wangu, nimeishi naye, nikaja kupata mtoto mwaka 2019. Nilikuja kupata mtoto, migogoro ikaanza ndani ya ndoa. Tumegombana na mke wangu, baada hapo mke wangu tukagombana mpaka akatoroka. Ametoroka, baada hapo alibadilisha mawasiliano na nikawa sina mawasiliano yoyote yale. Na nikijaribu kuwafuatilia ndugu zake wakasema sisi hatujui hatuna mawasiliano yoyote yana ni ya mkeo. Baada hapo nilipata shida sana, lakini kipindi chote wakati nilikuwa nafuatilia jambo hilo la mahusiano na mke wangu, nilikuwa nikiota ndoto moja za ajabu ajabu mpaka nilifika mahali nitamani hata kujiua, kujinyonga. Kwa sababu kipindi fulani nilikuja kumpigia simu mke wangu akapokea mwanaume.
Ndio.
Kuja kupokea mwanaume, nikamwambia mwenye simu yuko wapi?
Oh.
Akaniambia mwenye simu hayupo. Bado nikaja kumuuliza mke. Baadaye siku nyingine mke akaja akarespondi, akanitafuta. Kanambia vipi, nimeambiwa ulikuwa unanitafuta. Nikamwambia aliyepokea simu ni nani? Mke alinijibu jeuri, akanambia bwana, mimi sijazaliwa kwa ajili yako tu.
Oh.
Baada hapo akakata simu.
Ndio.
Nimeenda hivyo, baadaye nikawa nasikiliza redio, nikawa nasikiliza redio hiyo El Olama.
Ndio.
Niliposikiliza nikawa nasikia kuna mtumishi wa Mungu akiwa anasema yeye anaweza kumwombea mtu akapata thamani ya maisha.
Okay.
Nikasema sawa, kuna mtu mmoja ambaye anafanya kazi pale ambaye kidogo ni rafiki yangu.
Mnafahamiana sawa sawa.
Nafahamiana naye kidogo, anaitwa Frank.
Okay.
Nikamwambia Frank, vipi huyu mtu kweli ana ukweli ndani yake? Asije kawa ndo wale watu wanaotafuta tu hela. Akamwambia bwana huyu ujanja mwingi.
Ujanja mwingi.
Kanambia hapana, huyu bwana hana nini? Hana shida ya pesa, hana shida ya nini?
Wewe njoo.
Nikamwambia je, unanishaurije niende kwa mganga wa kienyeji au niende kwake? Kwa sababu huko hapo Makambako unaweza kuwa unatambua hata mahali kuna mganga wa kienyeji ambaye yupo vizuri, mwisho wa siku aweze kunisaidia jambo hili.
Yeah.
Frank akamwambia hivi kwa bwana, kama una imani njoo hapa, huyu jamaa atafanya nini? Atakusaidia kulingana na imani yako.
Okay.
Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Basi ile napambana kusema nifike hapa, bado nikawa napata matatizo matatizo hapa na pale, yani kiasi kwamba mpaka nauli nikawa nakosa.
Okay.
Basi siku hiyo nikajikongoja nikafika. Nimefika hapa na nakumbuka siku hiyo nauli kutoka nilipo mpaka hapa kanisani ni shilingi 18,000.
Okay. Oh.
Kilichofanyika siku hiyo nikapambana nikapata 20,000. Gari ambayo ilikuwa inakuja huku siku hiyo ikawa haiji. Kwa hiyo ikatakiwa nitumie gharama nyingi. Nimefika hapa
Ndio.
The day I came here,
ukawa umeniwekea mikono na ukawa umeniombea,
Ndio.
prayed for me.
na nikataka kumwambia kwa nina changamoto, akasema mimi najua changamoto ulionayo.
Kwamba nataka nieleweshe kidogo. Hukupata nafasi hata ya kumweleza mtumishi changamoto ulionayo.
Sikumwambia kuwa nina changamoto ipi. Ile nitaka kumwambia akasema hivi kuwa msiba wako umekwisha.
Okay, sawa.
Akanambia hivi kuwa sasa ndani ya siku 14 una tatizo la ndoa, mke wako atakuwa ameshafanya nini? Amesharudi.
Okay.
Nikamwambia mbona hata mawasiliano sina? Akasema mimi nimekwambia hili neno la kinabii, mke wako atakuwa ameshafanya nini?
Okay. Amerudi.
Amesharudi. Ukaniambia hivi kuwa sasa nakutabiria ndani ya siku 14 ndoa yako itakuwa salama na mkeo atakuwa amesharudi.
Ehe.
Mimi nikasema sawa.
After 14 days, my wife will be back.
Ndio.
Baada ya hapo mke wangu nilikuwa hata nikimtumia message alikuwa ajibu.
Ajibu eh?
Lakini siku ile nimetoka hapa ndani ya masaa 3, akaanza kunitafuta, akaanza nitumia message.
Eh. Eh.
Ile nimetoka hapa nikapanda gari narudi nyumbani. Imefika nauli ikawa imebakia shilingi 3,000, afu hela mfukoni nayo shilingi 3,000, ambapo sehemu imebaki ni ya shilingi 7,000.
Okay.
Nafika kwenye ile stendi Nianze kuongea na conductor kwa bwana, hela nitaenda kupatia nikifika nyumbani.
Nikifika nyumbani.
Nikakutana na rafiki yangu mmoja akanambia, bwana vipi, poa, habari za siku nyingi, njema bwana, twendage. Yeye akawa na gari yake, nikapanda gari yake. Kwa hiyo nilifika nyumbani kiufupi siku hiyo hata gharama sikutumia tena, ina maana nikabakiwa hana hata na change kutoka kwenye 18,000 na bado nikabaki na shilingi 3,000 tena, wakati takiwa nitumie zaidi hata nini, hata hizo gharama.
Kutumia. Okay. Okay. Okay.
Na hata ninavyoongea saa hizi yupo na kila siku nawasiliana naye na amerudi.
Sakramenti imerudi.
Sakramenti imerudi. Yesu amefanya. Yesu amefanya. Yesu amefanya.
Sema power.
Power.
Asante sana kaka.
Siku hiyo hiyo alinitafuta. Amenitafuta siku, yani siku nimeondoka kanisani.
Ulipofika tu nyumbani.
Sijafika nyumbani, akanitumia meseji. Mme wangu nimekumisi, umeshindaje?
Na hapa ameshakufanyia vituko vingi, hataki kuzungumza na wewe.
Vituko vingi sana. Mwaka mmoja na miezi mitatu. Mwaka mmoja na miezi mitatu hatuna mawasiliano. Mwaka mmoja na miezi mitatu sina mawasiliano naye.
Unaipokeaje message hiyo? Uliipokeaje?
Yaani nikasema hiki ni nini? Huyu ni yeye mwenyewe au sio yeye? Nikampigia simu.
Okay.
Nilipompigia simu nikamwambia mambo vipi? Akanambia poa. Ni wewe? Akasema yeye nimeukumbuka. Nikamwambia sawa, niko barabarani nitakutafuta nikifika nyumbani. Akasema basi naomba unitafute. Nilipofika nyumbani nikaongea naye, nikapiga naye story, nikaona ni mtu ambaye ana furaha, ana shangwe, akanambia nimemisi kukuona.
Ndio.
Baada ya hapo siku zimeenda, kila siku akawa ananitafuta asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mke akawa ananisumbua, anataka kurudi.
Ndio.
Mpaka saa hizi yupo na kila siku nawasiliana naye na amerudi.
Sakramenti imerudi.
Sakramenti imerudi. Yesu amefanya. Yesu amefanya. Yesu amefanya.
Sema power.
Power.
Asante sana kaka. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Watu wanaosema huu ni uongo, wewe unasemaje?
Those who say this is a lie, what do you tell them?
Hapana, na wote ambao wana changamoto zote na washauri wafike mahali hapa watapata uponyaji.
If you have issues,
Na je, ulilipa gharama yoyote kwenye kuponywa?
Hapana, hapana.
did you pay anything?
Huyu ndiye Yesu Kristo wa Nazareti.
This is the Jesus of Nazareth.
Huyu ndiye Yesu Kristo.
This is Jesus of
Yes.
Sema Yesu pokea sifa.
Nazareth.
Yesu pokea sifa.
Say Jesus receive the glory.
Roho wa Bwana pokea sifa.
Jesus receive the honor.
Roho Bwana pokea sifa.
Na hata siku 14 hazijaisha bado mke akawa amesharudi na mpaka saizi yupo nyumbani.
Na kurudi kwake kukoje sasa mnavyoishi sasa amerudi? Bado ana tabia zile au unaona amenyoka sasa?
Yaani saizi zile tabia sizioni na amekuwa ni mtu mtii tofauti na maneno yake ya kijeuri ya mara ya kwanza.
Okay. Kuna mawili nataka nijifunze kutoka kwako. Jambo la kwanza, una lipi la kuambia watu ambao imani yao ni haba kuhusiana na mtumishi wa Mungu?
Yaani mimi nasema kitu kimoja kuwa huyu mtumishi wa Mungu Mkane, huyu ni mashine.
Yeah.
Yaani kiufupi hata maneno ambayo watu wanafika mahali wanasikiza, mimi naweza kusema hao maybe wametumwa na shetani. Kwa hiyo yani wakifika mahali wakiwa wanasikiza maneno yao watashindwa kufunguliwa. Kwa hiyo yeye kama yeye aondoke, yani kama nilivyofanya mimi kuja hapa, na yeye mwenyewe afanye maamuzi yao magumu, mwisho wa siku atafanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hapa sasa nimebakiza tu kitu kimoja tu, kazi basi.
Okay.
Hilo najua nalo kwa mtumishi wa Mungu litafanya nini?
Litaisha.
Litaisha. Kwa sababu kama mke nimeweza kutengana naye kwa muda wa mwaka mmoja na miezi mitatu.
Okay. Okay.
Ndugu zake nilikuwa sipatani nao wala kitu gani nilikuwa sipatani nao, lakini saa hizi mke naendana naye vizuri, hakuna shida yoyote, na kila siku hata saa hizi ninavyokuja huku ananiuliza vipi, umeenda wapi, umefikaje? Nikamwambia nimefika salama.
Okay. I say tunaambiwa huyu mtumishi ni mashine.
Yani usimfananishe.
Bado zamu yako wewe ambaye unatufuatilia, na wewe ni zamu yako sasa ya kukiri wazi kwamba Yesu ni Bwana. Sasa mwambie mtumishi neno lolote lile ambalo unahisi litakuwa na amani kwenye maisha yako.
Mimi naomba mtumishi azidi kutusaidia, azidi kuwasaidia, azidi kufanya kazi yake ya Mungu ambayo amemtuma, azidi kusaidia na kutufungua sana, kwa sababu kiufupi naomba wenzangu waamini kuwa ushirikina upo na uchawi upo ambao umeshuka mwisho wa siku wanaharibu sana maisha ya watu.
Oh.
Ndio maana mwisho wa siku migogoro inakuwa mingi sana hata kwenye ndoa, kwenye nini, kwa sababu nikija kufuatia hata mwenyewe nilichogombana kikubwa na mke wangu hakipo, yani kikubwa kabisa ambacho mnaweza kumwambia niligombana naye hiki hakipo, ila tu ni hapa na pale, hasira nyingi, mwenyewe na hasira, mke ana hasira, mwisho wa siku mnafika mahali mnasambaratika, familia zinaanza kupata shida kwa ajili ya mambo kama haya.
Oh. Okay.
Na hata zile ndoto za ajabu nilizokuwa nakiota saizi hazipo tena.
Okay. Hazipo tena.
Kwa hiyo sasa nipo free, nikiota kitu kinakuwa kinaenda sawa sawa vile vile.
Okay. Okay. Asante sana, mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana.
Amina. Amina, amina.
Okay.
Amina. Na nyinyi wenyewe mbarikiwe pia.
Asante sana, asante sana.